Mumtaja Msuva ni mchezaji ambaye anacheza zaidi na nafasi kuliko yeye kuwa na mpira.
Okay.
Yaani yeye nafasi iliyoko wazi ndo yeye anakuwa bora zaidi kuliko yeye kuwa na mpira mguuni.
Anacheza zaidi kwenye kuliko mpira ukiwa mguuni. Okay.
Kwa hiyo sasa kwa Msuva ameweza kusurvive kwa sababu ya ile wanasema ni kwenye maana ya ualimu kuna technique na tactic.
Mm.
Kwa hiyo kwenye kile kipengele cha mbinu Msuva anafaidika zaidi kwa sababu ya namna ambavyo anautumia uwanja.
Mm. Mm.
Wanasema football, yani ile pitch management.
Mm.
Kwa Msuva imekuwa ni faida kwake kwa sababu ya wale ambao wameenda ni watu ambao wametoka kwenye foundation ya namna gani uwanja unatumiwa. Kwa hiyo kwa yeye imekuwa ni rahisi kuweza kuingia kwao na kuutumia uwanja kwa sababu yeye pia yuko imara zaidi kutumia eneo la kiwanja kuliko yeye kutumia mpira mguuni kwake.
Mm. Mm. Kutumia maeneo kuliko kutumia mpira mguuni kwake afanye nini?
Hao ambao umewataja wao wanakuwa imara zaidi wakiwa na mpira mguuni, wanaukokota.
Kutumia mpira mguuni.
Kwa sababu na mpira wa kileo, kwa sababu unaanza kuondoa
Okay. Ndio, na kweli kina Kisinda watu wa kutiririka na mpira, Miquissone ndio hivyo hivyo, Chama ndio hivyo.
Kwa hiyo kwa sababu unaanza mpira kuwaondoa watu ambao wanatumia muda mwingi kuwa na mpira, kwa wenzetu imeshakuwa ni kama ni kitu cha kawaida kwamba kwa sehemu gani unakokota, sio kila sehemu utakuwa unakokota.
Mm. Mm, cha kawaida unatakiwa ukokote tu
Kwa hiyo hawa kwa mimi mtazamo wangu ni kwamba wamekwama kwa sababu wao ni kipaji zaidi kuliko ile management ya kiwanja.
Mbinu ya kiwanja
Kwa maana kwamba anachukua muda mrefu yeye kuwa na mpira wakati kuna maeneo mengi ambako uwanja ungetumika, au ni eneo gani yeye anakokota, kwa sababu ukiangalia ukimpasia mpira Okwi katikati ya kiwanja ataanza kukokotea hapo hapo.
Mm. Lazima dribble, yani uje aguse single touch pap pap, hawezi, lazima receive atasogee mbili mbili tatu afu ndo atoe,
Chama ukimwangalia akipata mpira lazima kwanza yani hata kama anataka kukupasia Alex huko open lazima atishe tishe kidogo.
aanze kutafuta kufenti nini, lakini lazima afanye kitu tu kidogo hivi.
Atatisha tisha, sekunde zinaondoka pale, atakuja atakupasia. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa mtazamo nadhani kwa sababu kule tayari misingi hiyo ilishakuwepo. Mchezaji ambaye anaweza kusurvive ni mchezaji ambaye ana ule msingi wa kutumia uwanja zaidi kuliko yeye mwenyewe kuhitaji kuwa anafanya nini.
Mm. Sasa hivi kuliko yeye mwenyewe atafanya nini?